Boyeli alikuwa ni hatari sana katika dakika ambazo ameitumikia Young Africans dhidi ya Rayon Sport pale Rwanda. Lakini Pacome Zouzoua ndo ameonekana ni mpishi wa Boyeli. Tutegemee nini kwa wao wachezaji wawili kwa kile ambacho ulikiona siku ya jana?
Tegemea kuona mambo makubwa mno, mambo makubwa mno. Kwa namna ambavyo nimemuona Boyeli ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, na amezungumza kwamba alikuwa anaambiwa na Pacome, weka tu kwenye njia, mimi nitaweka. Na unaweza ukaona pasi ambayo amepewa ni pasi ambayo ni pasi ya kipimo sana. Kama zile nakumbuka mara nyingi sana pasi kama zile anakuwa anazipiga Iniesta. Wakati wa Iniesta unakumbuka? Yeah, Iniesta na yule na kiungo namba 10 wa Madrid anaitwa nani yule pale wa kizamani, mtu mzima kidogo yule. Modric, yeye ndo alikuwa anapiga pasi kama zile. Yaani ile ni pasi ambayo inaingia kwenye vipimo kiasi kwamba fullback anajitahidi kutaka kuifuata lakini imemtupa. Kwa kwangu mimi nasema atafunga sana, atafunga sana.
Atafunga sana.
Ya, atafunga sana.
Kiwango cha Pacome Zouzoua unakizungumziaje? Ameonekana ni hatari kuliko hatari yenyewe.
Kwanza niwaambie kitu wanayanga popote walipo duniani. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana GSM. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Engineer Hersi. Niwaambie wanayanga, msipotoshwe na watu wachache wasioitakia mema Dar es Salaam Young Africans. Msipotoshwe na watu wachache ambao wana wivu na mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans. Nenda kaangalie namna ambavyo kazi kubwa imefanyika ya kumbakisha Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anatakiwa na timu kutoka Ulaya, alikuwa anatakiwa na timu kutoka bara la Afrika. Kiongozi anafanikiwa kumbakisha mchezaji kama huyu ambaye ni tunu ya wanayanga, jicho la wanayanga, furaha ya wanayanga, ambaye amekabidhiwa sasa rasmi jezi namba 10. Na amesema hii namba 10 na imudu, jezi namba 10 nipe. Kumbuka jezi namba 10 hapewi mtu ovyo ovyo duniani kote. Jezi anaivaa Messi, jezi anaivaa Kia Azizi Stefan, jezi anapewa Pacome Zouzoua. Ni mchezaji hatari na ghari kabisa kuwahi kutokea. Huyu ni mchezaji ambaye atakwenda kudhihirisha umma kwa ubora aliokuwa nao. Nimewasikia watu vijana wa Simba wachache mashabiki wakisema walikuwa wanatamani kumuona huyu bwana profesa anaondoka nchini, lakini wanasikitika kumuona amebaki. Ni wazi kabisa kuna msiba mkubwa unakwenda kutokea chini ya profesa. Na niwaombe viongozi wa Yanga, hakikisheni mnamlinda sana Pacome Zouzoua. Mlindeni, awekewe ulinzi wa kutosha, fitina zisije zikamwangukia. Kuna watu wana fitina. Huyu ni mtu ambaye atakuja kuwanyosha sana huyu. Bado hajafanya kitu kwa wanayanga. Anatakiwa awanyoshe sana profesa huyu.
Lakini na wao si wamesajili pia
Waendelee kusajili, kwani kuna msimu hawajasajili?
na bado wanashusha vyuma.
Waendelee kushusha, na tunafurahi kuona wakishusha vyuma ili tuendelee kuona Pacome Zouzoua profesa. Kwanza hii inadhihirisha wazi, huwezi kumfananisha Pacome Zouzoua profesa na watu wa ovyo ovyo shehe. Unamkosea heshima Pacome Zouzoua.
Wapo kina Nabi Kamara kwa ajili ya kukabiliana naye.
Yaani ukabiliane na Pacome Zizu wa Afrika.
Pavu ya kushoto iko salama sasa hivi baada ya Mohamed Hussein.
Mimi nilishawaambia miongoni mwa watu ambao wana matumizi makubwa sana ya akili wakiwa uwanjani kuliko matumizi ya akili mtaani na nyumbani ni pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua wewe hujamfahamu vizuri. Pacome Zouzoua ukiwa unazungumza naye hivi mtaani kwenye maisha ya kawaida, matumizi yake ya akili sio makubwa, ni ya kawaida tu. Lakini akiwa uwanjani ana matumizi makubwa sana ya akili kuliko unavyomfahamu wewe. Ndio maana unaweza kuona kuna sehemu anafanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe hukutegemea. Hebu imagine kwamba ile pasi aliyopiga kumpa Boye, wewe unaiweka kwenye kiwango gani cha ile pasi? Kama sio wakina Iniesta, Messi, wakina wachezaji wakubwa wakubwa wa Ulaya.
Ile pasi ya
Ile pasi inakwenda kwa Boye, pasi imetoka karibia na goli huku katikati, alafu pasi haijapinda wala haijafanya, imenyoka hivi mstari.
na kuna kiungo alijaribu kidogo kwenda kuicheza lakini mambo yakawa magumu, bado hakuifikia.
Asingeweza kwa sababu pasi, ogopa pasi ambayo mtu ameipima na kuiagiza inakwenda vizuri. Ogopa pasi hizo, ni pasi ambazo ziko mujarabu shadidi, tunasema zimenyoka. Niwapongeze sana,
Tulimshuhudia pia Celestine Yakuwa katika dakika ambazo aliitumikia Young Africans kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sport. Wewe uliona nini kwake?
ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri kwa kile kiwango alichoonyesha, ni kiwango kizuri, na mimi naona kabisa kuna balaa kubwa. Mimi nataka nikwambie, ligi ikichanganya au hawa watu wakishaingia kwenye mfumo vizuri, kuna balaa kubwa linakuja. Ukimwangalia Celestine Ecua tena, hao watakuja kutengeneza utatu mtakatifu. Utakuja kuona huku kuna na kutakuwa kuna ugomvi wa namba pale, kwa sababu umemuona Offrey Chikola Chikola kwa namna ambavyo amecheza jana mpira, huyu ni Chikola ambaye atakuwa zaidi ya mara mbili ya yule aliyekuwa Tabora. Na nasikitika sijui ni kwa nini mwalimu wa timu ya taifa hajamuona Chikola kumuita kwenye timu ya taifa. Nimuombe mwalimu, kama kuna uwezekano sasa hivi akitoka tu huko Rwanda mjumlishe kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ile ni mali, ni mchezaji mwenye namba kubwa sana kwenye ligi yetu, ni mchezaji ambaye amemaliza na magoli 8, ni mchezaji ambaye ana man of the match nyingi za kutosha, ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa kwenye timu yetu ya taifa. Huyu akiongezeka kwenye timu ya taifa, mimi nakwambia atatupa kitu. Anatupa kitu sana, mchezaji mzuri. Kwa hiyo unaweza ukamuona Celestine Ecue namna ambavyo alikuwa anacheza, huyu akizoea vizuri atakuja kuwa balaa, kwa sababu winga anayotokea winga kushoto kulia, anajitahidi kukevu, anapiga mipira mizuri safi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikosi chetu kitakuwa kiko vizuri. Mohamed Doumbia amejitahidi sana, amecheza vizuri, kiungo mzuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna timu nzuri sana.
Tukiacha wale ambao wako timu ya taifa, ukiona wakija kuongezeka kwenye kikosi hicho, nini ambacho tukitarajie labda Kizinga, ambacho wewe una jicho lako la mpira linaweza likatazama mbali zaidi?
Tegemeeni kuona balaa. Yaani ikiwa timu hii inakwenda nje ya nchi na kuchukua kikombe cha nje ya nchi na kumpiga mtu chuma 3 na zilikuwa ziwe goli 5, nje ya nchi unachukua kikombe unakuja nacho kabisa. Sio, umeelewa? Je, kama kungekuwa kuko furu kikosi ingekuwaje? Si tungewapiga hata goli 8 wale? Yeah. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwa kikosi hicho ambacho kimekwenda. Azizi amecheza vizuri, Bakari Nondo baba mwenye nyumba amesimama vizuri. Kiukweli, na hii ndio maana ya kikosi kwa kipana. Kile kikosi kilichocheza kikosi cha pili kile ambacho kina Ofre Chikola, wakina Kibwana Shomari, kina Faridi Musa, umeelewa? Kina Duke. Kile ni kikosi ambacho kikikutana na Simba, Simba anakufuata chuma 2-3. Kwa kikosi cha pili tu kile.
Huyu Simba mnyama ambaye anampiga mtu kule Misri.
Huyu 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 kwa kikosi cha pili kile. Ofre Chikola anatokea pembeni.
Piga mtu Misri kule.
Dube yuko pale. Alafu kule we bwana wewe.
Mechi za Indo wewe uzioni bwana Kizinga?
Mimi nakwambiaje? Waje tu.
Mechi za Indo unaziona uko unavyofanya balaa.
Nakwambia mimi nileteeni hao watu.
Taarifa ambazo tuko zimetufikia kwa hivi sasa ni kwamba ngao ya jamii huenda ikachezwa isichezwe kama awali ilivyokuwa inachezwa kwa timu 4 katika mashindano yale, bali timu mbili tu ndizo zitakazokutana, na timu mbili hizo Young Africa, Simba Sports Club ndio mshindi wa pili.
Huyu atakayekuwa amepanga hiyo ratiba hawataki mema ndugu zetu. Sawa, itakuwa ni vizuri kama ni kutokana na ratiba, kwa sababu ratiba kweli imebana, michuano ya chani, umeelewa, maandalizi pia vile vile. Kama itakuwa ni mchezo mmoja, sisi tutasema sawa, sababu sisi ndio mabingwa, tutajua atakayekuja yoyote tutaruka naye. Kama atakuwa Simba itakuwa vizuri tena, tuwapime umri tena, itakuwa ni vizuri sana zaidi, kwa sababu wao wako nafasi ya 5 barani Afrika, sisi tuko nafasi ya 12, kwa hiyo tutajipima ubavu kutoka kwao.
Yaani nyinyi mnaenda kujipima kwa Simba au Simba wanajipima kwenu?
Sisi ndo tunajipima kwao, wao si ndo wakubwa.
Unaongea huku unacheka Kizinga. Una nini?
Cheka, cheka kwa dharau.
Nini unakiona kwa?
Nachokiona tunakwenda kujipima sisi kwa kaka zetu, kujipima ubavu.
Yaani umekubali ni kaka zenu.
Kaka zetu, yani mtu unayempiga mara 5 mfululizo, hapo unataka kwenda kujipima ubavu.
Leo Kizinga unakubali?
Sisi tulituma maombi wakakataa. Sasa kupitia mwenye sauti yake tunaamini atatukutanisha. Sisi sio milima sana.
Nyinyi mnamtaka.
Share sikwambie mtu, miongoni mwa watu ambao mimi nasikia raha sana tukiwapiga ni Simba na tukikutana sasa hivi. Mwana Yanga yoyote duniani anapojua kuna mechi ya sisi na Simba, basi anakuwa hana shaka. Yaani tunasema Waarabu, sisi tunasema la mashaka fihi, katika mchezo huo tukakutana na Simba.
Ukiwa una maana.
Hatuna, yani kwamba hakuna mashaka ndani yake. Yaani tunapocheza na Simba hatuna mashaka ndani yao, sababu tunajua tunakwenda kukutana na kibaka wetu, tunapiga tunavyojisikia.
Bwana wako Misri kule na wanafanya mechi za Indo na wanatuonyesha maajabu.
Na hapa ndo utakapoona utofauti wa Dar es Salaam Young Africans na wao. Yanga haikwenda pre-season yoyote, ilikuwa Avic Town. Wao walisafiri wakaenda Misri, walivyorudi wamechapika mara 3. Uongo? Safari hii tena wanakwenda Misri. Unakwenda Misri, unakwenda kufanya nini?
Fanya pre-season.
Kwani msimu ule ulienda wapi? Na ukarudi ukachapika. Kwa hiyo wanachokwenda kukifanya wanajua wao wanakwenda kufanya nini. Lakini sioni sababu ya wao kwenda huko. Sababu wanaenda wakirudi hakuna chochote, wanafikia kichapo tu.